Fahamu nyoka koboko, nyoka hatari zaidi anayeweza kuua ndani ya dakika 3 hadi 10. Nchini Afrika kuna aina 4 ya koboko, aina 3 ni wa kijani na aina 1 ni wa kijivu. Jina langu ni Leonard Peter na hii ni Urambo Online TV. Tunakupaisha juu zaidi. Usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata makala, simulizi na matukio makubwa yanayoendelea hapa nchini. Koboko ndiye nyoka hatari zaidi kuliko nyoka wote hapa duniani. Hii ni kwa sababu ya mkusanyiko wa sumu kali alionayo. Nyoka huyu ana aina mbili ya sumu ambazo hufanya kazi kwa pamoja, na endapo mtu atang'atwa, basi ndani ya dakika 3 hadi 10 mtu huyu akikosa matibabu hupoteza maisha. Nyoka hawa huwa wana sehemu maalum ya kung'ata ambayo ni kichwani, shingoni au kifuani, kwani mara nyingi hukaa juu ya mti, na ukimkuta chini urefu wake ni zaidi ya futi 16, na akiwa na hasira husimama nusu ya mwili wake ambao ni sawa na futi 8. Lakini pia nyoka huyu unaambiwa na uwezo wa kukimbia kilomita 23 hadi 25 ndani ya lisali moja, huku binadamu ana uwezo wa kukimbia kilomita 12 peke yake. Endapo mnyama huyu ataamua kung'ata, basi ana uwezo wa kung'ata kuanzia watu au wanyama 70 na kuendelea bila kuchoka. Hapa nchini kwetu nyoka aina hii wanapatikana kwa wingi kwenye misitu mikubwa kama vile Iringa, Morogoro, milima ya Udzungwa na Tabora, ambapo katika mkoa wa Tabora, wilaya za Urambo, Kaliua, Uyui na Sikonge ndipo wanapopatikana kwa wingi. Na katika wilaya ya Urambo, maeneo ya misitu mikubwa kama vile msitu wa Nsenda, Ugala, Ukundamoyo na Uyumbu wanapatikana kwa wingi, huku maeneo mengine ya wilaya wakiwa kwa idadi ndogo peke yake. Na unaambiwa kuwa wanatembea kuanzia saa 3:30 hadi saa 4:30 asubuhi kwenda kula, na wanaporudi kwenye makazi yake wanaanzia saa 9:30 hadi saa 11 jioni. Na hata akiweka makazi yake jirani na makazi ya watu huwezi kumuona kirahisi, kwani kabla hajatoka huchungulia kwa kutoa ncha ya kichwa chake kwa muda mrefu mpaka pale atakapoona papo salama, ndiyo hutoka spidi ambayo hata ukiwa karibu huwezi kumuona. Pia nyoka aina hii hutajwa katika orodha ya wanyama wanaoongoza kwa kuua watu wengi zaidi duniani. Koboko. Nyoka huyu asili yake ni sehemu za Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Kwanza alielezewa rasmi na Albert Günther mnamo mwaka 1864. Wanatofautiana kwa rangi kutoka kijivu hadi kahawia nyeusi. Black Mamba. Makazi yao ni sehemu zilizotulia kama vile vichuguu vilivyo mbali na makazi ya watu, mapagara yaliyotelekezwa kwa muda mrefu, mfano mabani ya tumbaku, miti mikubwa, na hukaa kwenye mashimo ya miti hiyo au vichaka vya miti hiyo, na vile vile hukaa kwenye misitu mizito. Zipo njia nyingi sana za kumuua nyoka huyu au nyoka aina hii. Njia hizo tumekubainishia kwenye sehemu ya pili ya makala hii. Unachotakiwa ni kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa makala hii.